Controversial life out of these circumstances. Hatutegemei kuona tunashindwa kwa sababu ya giza, ya maradhi. Siku moja nilimwambia mtu utapona. Hakujua kwamba atapona. Shida ya wagonjwa wengi wanaokufa si kwamba wamekusudiwa kufa. Tatizo waliona kufa kwao. So be humble and be happy. I'm good. Number 2, people living deeply have no fear of death. Watu wanaoishi kweli, yani watu wanaoishi kweli hawaogopi kufa. Mnaoogopa kufa ninyi wazambi wazambi. Kwa sababu dhambi inaogopa kufa kwa sababu inataka iendelee kutenda mabaya duniani. People living deeply have no fear of death. Hakuna mtu anayeishi kweli anayeogopa kufa. Asijai muona. Ndio maana watu wengi wanataka muelewe kwamba kwa nini Yesu hakuogopa kufa. He lived deep, deeply. Wale mnaoishi kweli hawaogopi kufa. Sio kufa tu. Hawaogopi kuwa arrested, hawaogopi kukamatwa, hawaogopi kabisa hata siku moja. Ukiona mtu anaogopa nitakufa, itakuwaje? Hajaishi huyo. Mtu yeyote ambaye ameishi deeply, ambaye anajua what I'm doing is right before men and God, anaogopa kufa nini? Kinachoogopesha watu kufa ni kwa sababu hivi nikishakufa naelekea wapi? It's among of the thing that you have to consider kabla hujaanza kufikiri kuishi. Na iko hivi, do you know what the meaning of living? Wangapi mnajua kuishi? Eti kuishi ni kukaa hai? Kuishi sio kukaa hai. Nikisema kuishi maana yake ni kuyatoa Mungu aliyokuwekea huku ndani akaja duniani. Hayo ndo maisha. Jana nimeulizwa na mdogo wangu ananiambia hivi, kaka, baba, kwa nini mimi Mungu ameniita kwenye siasa? Amekuita huko huko. Ndo unakoweza kutumia kutoa ulivyowekewa kuvileta huko duniani. Achana na watu. Na hata yeye ukimwonyesha bendera kama hivi anatamani kulia. Sasa kinachomsababisha alie hakijui, ni kilichoko ndani kinataka kuja du. Huko ndo kunaitwa kuishi. Lakini kama mtu hawezi kutoa vya ndani kuvileta duniani, huyu aishi, yani huyu anakaa tu. Yani people are living deeply, they have no fear to die. Ukiona mtu anaogopa kufa hajaishi. Mimi hata nikifa leo nimeshaishi, mtumishi wa Mungu. Nimegenerate watu wengi, nimetengeneza watu wengi, wengi sana. Kwa hiyo sitegemei kwamba nikifa Makoka atasahau kwamba niliwahi kukaa na binadamu anaitwa Kakiziba. Zena, will you forget? Utasahau kwamba hujawahi kukaa na mtu anaitwa John? Huwezi. Ni icon fulani nimeshaiacha. Kwa hiyo wanaoogopa kufa ni kama kina Mwakibinga waliokimbia huduma. Hawa sawa. Maana alipotakiwa kuhubiri karamisere hafai tena. Lakini people who are living deeply, they have no fear to death. Ukiona mtu anaogopa kufa ni majizi haya. Majizi anaogopa kufa, matapeli, mazinzi, majitu ambayo yana vipawa hayavitumii. Kipawa hakiko tayari kufa kwa sababu hakijatumika. Ila kipawa kikishatumika, Biblia inasema watu hutaka kukabidhi wengine. Akisha kumaliza kazi yake akasema ime. Alikuwa na miaka 33 tu. Just only 33 years. Wewe umebeba miaka 50 mpaka sasa, lakini bado unatamani kuishi. Ukipata ajali unasema Siku ile gari imepinduka, Makoka yule ndani. Alivyotoka kwenye gari akasema, nimetoka mapema. Nimetoka salama kweli. Ni kweli uko salama, usingekuwa unajisikia. Shida nini? Shida sio yeye, shida ni kwamba anatamani aone kabla hajalala kuna kanisa ameliacha. Sijui umeelewa eh? Watu hawaogopi kufa kwa sababu ni kufa kubaya, kufa ni kuzuri. Tatizo watu hawajatoa vilivyoko ndani yao. That's why they fear death. Lakini Sasa kama mimi nafia watu. Haya, mimi naogopa kufa nini? Haya, ningekuwa naogopa kwa sababu watoto wangu hawana pa kukaa, nimeshawajengea. Amen. Si ni kweli? Ningekuwa naogopa kwa sababu dunia yetu ni sijafanya huduma. Jamani, jamani, nakwambia jana tu watu 300,000 na kitu wamenisikiliza. Wewe baba, kusikilizwa mpaka na watu 300,000 mpaka 10,000 sio kazi ndogo. Na mimi sasa hivi niko kwenye public figure. Eti mimi sio public. Kila mwenye smartphone Tanzania wa kweli anaingia mtandaoni ameniona wiki hii. Sio kazi ndogo. Tanzania ni watu wachache, sijajua wanaomiliki simu ni